Na mtazamaji, na kwenye ulingo wa siasa ni kwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharrif Nassir amesema hatajihusisha katika shughuli za kisiasa zinazohujumu ajenda ya ustawi wa eneo la Pwani. Akigusia maandamano dhidi ya serikali yanayoandaliwa na muungano wa Azimio, Nassir aliwatahadharisha viongozi waliochaguliwa katika kaunti hiyo kutojihusisha katika siasa zitakazochangia maendeleo ya eneo hilo na umoja wa taifa hili.
Wakaaji wa kaunti ya Mombasa walijumuika katika eneo la Treasury Square siku ya Jumapili asubuhi kuhudhuria hafla ya kila mwaka ya sikukuu ya Eid. Viongozi wa dini ya Kiislamu walikariri jumbe za amani na mshikamano. Viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Abdulswamad Sharrif Nassir walitumia fursa hiyo kuzungumzia matatizo yanayokumba kaunti hiyo.
Mheshimiwa Abdulswamad, Dongo Kundu yaja Free Trade Zone. Ikiwa vijana wetu hawana skills, tutawapeleka kufanya kazi gani?
Bila pesa watu hawawezi kufanya kazi. Kwa hivyo serikali kuu iteremshe pesa chini ili kaunti iweze kupata pesa iweze kufanya miradi yake.
We can either be a lamenting county or a county that wishes to move forward.
Kuhusu mpango wa kurejelea maandamano dhidi ya serikali yanayoandaliwa na muungano wa Azimio, Nassir alisema ingawa kila mtu ana uhuru wa kuchagua chama cha kisiasa, uchaguzi huo haupaswi kugawanya eneo la Pwani.
Kulingana na matatizo yaliyoko kwa taifa hili, ningeomba serikali ikae pamoja na upinzani, tukae tutatue matatizo ili kusije kukaharibika kabisa.
Sisi kama watu wa Pwani, imefika ni wakati na sisi ni lazima tuweke kinara, tuweke kiongozi ambaye haogopi kitu.
Hakuna atakaye tu control ndani ya Mombasa kuwa tusifanye maandamano. Kila mtu ashapewa kipande chake, basi yako ni hino, shedi yako ni hino, biashara yako ni hino. Bardan wa salama, sisi tuko pale pale. We are saying no kwa ubinafsishaji wa poti.
Tusiogope, hatuna haja ya kuogopa mtu yoyote. Bandari ya Mombasa ni mali yetu na tuna sababu yote ya kulinda.
Hamukusimama niwe gavana ambaye atakuwa ni mwenye kupiga kofi mgawanyiko wa watu wa Mombasa kwa sababu ya misala ya kisiasa. Tena musifikirie eti eti. Kila mmoja awe na huru wa kumfuata yule anayemtaka kisiasa, lakini tofauti za kisiasa zisiwe ambazo zitakuja kutudidimisha.
Mheshimiwa Hassan Joho.
Aliyekuwa gavana Mombasa Hassan Joho, ambaye pia alihudhuria hafla hiyo, alikataa kulizungumzia swala hilo.
Sina haja ya kusema mingi leo, wakati wangu utafika, nitasema na kitaeleweka.
Hafla hiyo ya Eid inaadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.